Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Watu wengi wanapenda kufanya kama unavyofanya. Watu wengi wanapenda kukalia kiti ulichokalia wewe. Watu wengi wanapenda kupita nyayo zako, lakini wengi wanashindwa kupita kutokana na wewe bado upo unaunguruma. Wengi wanashindwa kuunguruma vizuri kwa sababu ya uwepo wako. Wengi wanakosa pa kukaa kwa sababu wewe umekaa hapo ambapo wao wanataka ukae. Hasa watakaaje wakati wewe umekaa? Au watu wengi wanapenda kusema kama unavyosema wewe. Je, waseme waonekane kwamba wamekuiga au wanakuigiza? Hasa wengi hutumia fursa hiyo kukukatisha tamaa, kukukata stimu, kukata sauti yako, ili utakaponyamaza wewe wao waseme, utakapodidimia wewe wao wanyanyuke. Wengi wanatumia advantage, wanatumia space, nafasi. Wanajua kwenda na upepo, wanakwenda na kiki. Ndio kuona watu wengi wakikukemea kemea, huyu wakikukemea, huyu aka yani pana mwingine anakukemea mpaka unasema huyu ananirekebisha au ananipa lawama au ananilaumu. Watu hujaribu kukuweka nafasi ya Mungu, yani kuona kama wewe ukosei, kukukemea tena kwa nguvu zote. Sehemu ambapo ilibidi akukemee kwa volume au kwa sauti namba 9, atakukemea kwa sauti namba 20. Na wanadamu wengi atakapokemewa, pana mwingine hata akituma video akiona pale chini comment imeandikwa akatukanwa, akatukanwa, basi umkata maini yake, apost tena video nyingine, azungumzi tena, yani enough yakfi, anasema wallahi inatosha, mimi sizungumzi tena. Watu wengi wako hivi. Hebu tazama wale waliofanikiwa. Mimi napenda kujifunza. Tazama wale watu ambao wamefanikiwa katika maendeleo ya kimitandao ya kijamii, wana mali zao, wana majina yao. Hebu tazama wanatukanaje. Nenda mule kwenye comment, tazama yale matusi. Ushakuona wanajibu? Je, wangekuwa wao wanaangalia zile comment, wangefika hapo walipofika? Kwa hiyo napenda nitumie fursa hii kwanza kabisa najizungumzia mimi binafsi. Pana watu nikiona watu comment TikTok, watu comment huko, wallahi mie naamini nakula vizuri kukupita ya akhi, nalala vizuri ya akhi, naheshimika. Yaani hakuna miongoni mwa mahitaji muhimu ya kibinadamu, kula, kutibiwa, kuvaa, ambavyo napata kwa shida. Anapata kama vile nateleza, kunateleza. So wala mimi niseme sifuatilii comment ya mtu kama mtu asema hivi, mtu akakukatisha tamaa. La, la, hapana. Pana watu, mtu mmoja akasema, miongoni mwa vijana wangu kaangalia kwenye comment, akaniambia pana mtu amecomment amesema wewe unadaiwa madeni, amesema wewe umetapeli. Si hao tu, basi ni wengi nao watapeli, si hao. Mimi ni tapeli mkubwa tu. Mimi ni tapeli mkubwa tu. Maana mtu yajaribu kukuchafua. Sasa nikasema muandikie kwamba mimi ni watapeli wengi tu, kwamba mtu yuandika pana mama fulani umekula hela zake elfu ngapi, 5,000 za Kenya. Sikula 5,000 tu, wengine mkula mpaka 50,000. Si hizo tu jamani. Alafu mimi level hiyo nishavuka zamani sana kwa kalam. Kwa hiyo watu wengi hutafuta nafasi, na mwanadamu yote akitafuta kukaa kupanda kwenye mti fulani, alafu akawa anashindwa, kila akitaka kupanda anashindwa. Amejaribu kuwatafuta kumpandisha, wakashindwa kumpandisha. Basi huanza kuwasema ambao washapanda, ambao wako kule kileleni, huwasema akawatukana ili wote washuke, wote wahesabiki kwamba wote hakuna anaweza kuupanda huu mti. Sote tumekubaliana kwamba hakuna anayeweza kuupanda huu mti, na hiyo si ijtimai ya sisi ahluruhaniyat. Hiyo ni ijtimai ya wewe na watu wa kwenu na washamba wenzio na wenzako wenye fikra Finyu na elimu ndogo za paka. Lakini hakuna jitimai ambayo tumekubali kama tumeshindwa kuupanda huu mti. Hapana, wewe umeshindwa. Kwa hiyo level zote, iwe level wewe ni muigizaji, level wewe za katika biashara, anza leo kufanya biashara. Watakuangalia, hawakwambii lolote kipindi waanze. Wakiona umefika mahali fulani, ndo vijineno vitaanza, maneno maneno yataanza, oh wewe unafanya hivi, wewe unafanya hivi, oh mara wewe sijui unajua unamkosea Mungu wewe unayoyafanya. Mbona mwanzoni mkusema kipindi naanza? Hamkusema unajua unamkosea Mungu, alafu wewe na kadhalika. Yahe, zipo sehemu za kumtafuta Mungu na channel za kumtafuta Mungu, nenda huko utampata Mungu, na sehemu misikitini, makanisani utampata Mungu. Hapa tutazungumzia habari za mwanadamu na yale ambayo yanamsibu. Japokuwa huwezi kutenganisha maisha ya mwanadamu na maisha na vile asemavyo Mungu, huwezi kutofautisha, lakini sie tumechagua kulisemea hili la mwanadamu na viumbe na maruhani. Na wewe tafuta sehemu ambao wanasemea Qur'ani, wanasemea Sunna, wanasemea Bible, wanasemea Biblia. Ukiniuliza mimi swali la msikitini nitashindwa kukujibu. Niulize swali la maruhani nikujibu, swali la majini yakoje nikujibu. Hivi ndivyo maisha. Na wala na mimi nasema leo natangaza, simbembelezi mtu eti kunifuatilia. Ayahi, hapana ya. Mimi sitafuti subscribe na wala sitarajii kumuomba mtu subscribe au a like au a comment. Mimi na watu wangu ambao nawalenga hao, na nimekuja kwa ajili yao, na siku wakiisha nitakufa. Wakiisha watu ambao nawalenga nitakufa, maana riziki yangu itakuwa na watu wangu nilowalenga, ndio nawaambia hizi mada hazimuhusu kila mtu. Ndio maana pana watu wanaopita kwa bahati. Msafara wa mamba kenge nao wamo. Ikiwa wewe ni kenge yake ukusudi wewe kenge, nenda huko kwa kenge wenzio mkasubscribe. Mimi nawakusudia wale mamba wale ambao siwaombi wa subscribe wao, sababu haya yanawahusu. Na hakika la kufahamisha, mimi sitafuti viewers ya mimi sitafuti like, mimi sitafuti subscribe, sitafuti kufahamika. Ndio maana nikiwa sina la kusema huwa na nyamaza. Man samata naja, mwenye kunyamaza amefaulu. Ukiwa nalo la kuzungumza zungumza, nalo la kuzungumza na zungumza, na inakuwa haki na linamgusa kila mwanadamu ambaye amekusudiwa, kwa sababu mimi ni mwanadamu nazungumza matatizo. Kwa nini napatia kila nikizungumza na wazungumzia watu na ni kweli yanawakuta? Kwa sababu mimi ni mwanadamu. Alafu huu ni wito, huu ni wito, na wito huo umuhusu, sio kila mtu huitwa yake, si kila mtu huitwa. Ndio maana hata katika makumbi watu hutolewa kadi, ikhwatul qalam, watu hutolewa kadi. Huyu akawa na sifa za kuingia kwa sababu alitoa mchango, huyu hakuwa na sifa za kuingia kwa sababu mkola, huyu muhuni, huyu malaya, huyu. Hata hayo makumbi, pana kumbi labda pana mikutano inazungumzia masala labda ya watu ambao hawajaoa wahudhurie, au semina za ndoa, mabachela hawaingii mule, mauzabu hawaingii mule, hawa mabanati ambao hawajaolewa hawaingii mule, pana semina zinahusu waliooa. Kwa hiyo hata hii channel pia ina watu wake ambao inawahusu. Na niwaambie kitu kimoja, waman utiya hikma faqad utiya khaira kathira, aliyepewa hekima basi amepewa heri nyingi. Ikiwa wewe una hekima kabisa na zinakutosha, uwezo ukamtusi mtu kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuna naswaha utamfata, utamnasihi. Inawezekana kawa wewe ni sababu ya yeye kuongoka ikiwa kweli kakosea, au ukamfata chemba na si kumropokea katika mitandao. Wewe ni mbangaiza bando, nunua bando za 500 za jerojero. Sisi hatukuzingatii, tunakuacha na yetu yanakwenda kila leo. Min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana, walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.